Familia moja nchini Uholanzi iliyoishi katika chumba cha siri kilichopo chini ya ardhi kwa zaidi ya miaka 9 ikisubiri jambo moja tu ambalo ni mwisho wa dunia, yagunduliwa na polisi nchini Uholanzi. Mambo kweli kweli, watu wanaishi chini ya ardhi kwa kusubiri jambo moja la kusubiri mwisho wa dunia. Taarifa ya jeshi hilo kwa vyombo vya habari ilisema kuwa chumba hicho kimegunduliwa na kuacha sintofahamu kwa watu wengi. Shirika la utangazaji la BBC liliandika kuwa mwanaume wa miaka 58 na watoto wake sita walio na umri kati ya miaka 16 hadi 25 walikuwa wakiishi katika chumba hicho kilichopo katika shamba lao lililopo mkoa wa kaskazini wa Drenthe. Shamba hilo lipo nje kidogo ya kijiji hicho. Shamba hilo ambalo kwa upande mmoja limefichwa na miti mingi, pia limepandwa mboga nyingi kiasi cha kwamba ni vigumu mno kugundulika. Familia hiyo ilipatikana baada ya kijana mkubwa wa familia hiyo kwenda kununua pombe katika baa moja karibu na kijiji cha Ruinerwold na kumfahamisha mhudumu ya kwamba anataka usaidizi. Ruinerwold ni kijiji kilicho na wakazi chini ya 3,000 na inaweza kufikiwa tu kupitia daraja lililoko juu ya mfereji. Baada ya kijana huyo kujieleza kwa kina kwa mhudumu, mhudumu huyo alimuona kijana huyo kama amechanganyikiwa na kupuuza ombi hilo mpaka pale alipotokea mwanakijiji mwingine na kumsikiliza kwa umakini. Kijana huyo alisema ana ndugu na dada zake ambao wanaishi katika shamba hilo. Pia alisema anataka kukomesha jinsi familia yake inavyoishi. Majirani wa familia hiyo walisema wanaamini watu hao walikuwa wakiishi kwa kula mboga za majani pekee ambazo zimepandwa katika shamba hilo. Maofisa wa polisi walipotembelea makazi hayo ili kufanya upekuzi zaidi, waligundua ngazi iliyokuwa nyuma ya kabati katika sebule ya nyumba hiyo ambayo inaelekea chumba hicho chini ya ardhi ambako familia hiyo ilikuwa ikiishi kwa miaka 9. Polisi nchini Uholanzi wamethibitisha mjini Drenthe kuwa mwanaume huyo wa miaka 58 amekamatwa na kuongeza kuwa anafanyiwa uchunguzi zaidi baada ya kukataa kutoa ushirikiano kwa polisi hao. Imeandaliwa kwa msaada wa mtandao. Mimi naitwa Salma Hamim.
Imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.